Na kwengineko, wafanyibiashara eneo la Marikiti, kaunti ya Mombasa, wanaishi kwa hofu ya mrupuko wa maradhi yanayotokana na maji taka pamoja na harufu kali ya uvundo inayotoka kwenye mabomba ya maji taka inayopakana na maeneo yao ya kazi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Hassan Twamimu, ni kuwa hali hiyo imetajwa kuwa kero.
Shimo hilo wanalodai linasababisha ajali na maradhi limekuwa kero kwa muda mrefu, huku wakisema kuwa wahusika katika serikali ya kaunti huahidi kukarabati, lakini hadi wa leo suala hilo halijatiliwa maanani.
Hii shimo wakati ilikuja kuleta shida, hii ni sewage, si shimo, ni sewage kwa sababu ndio inaleta hii maji hapa yote. Sasa ilikuja ikaigia gari hapa ikapomoa. Kule kitambo ilikuwa bazuri. Sasa tunajaribu tutengenezewe kwa kaunti, lakini wanakuja wanapima, wanaenda wanasema na wanakuja tengeneza. Kwa hivyo hii shimo inatuathiri kwa afya na inaleta magonjwa. Tena shida nyingine hapa ni stage. Watu wanaingia hapo stage. Watu wanaingia wanaumia, bali na hivyo inaumiza watu na hata magari yanaingia hapo ndani.
Hali hapa hii shimo ni mbaya sana, watu wanaingia ndani bana. Ndaomba tu kaunti ifunge hii shimo, tutengenezee, harufu mbaya sana.
Shida yetu ya hapa Marikiti, tunao hii shimo ambayo yatutatiza hapa. Tumeomba msaada huku na huku tutengenezewe, lakini bado hatujatengenezewa. Ikaja katengenezwa, lakini gari ikaja kaharibu. Lakini kwa wakati huu pia tunahitaji huo msaada ya kuwa tutengenezewe, kwa sababu hii shimo iko na magonjwa tofauti tofauti. Kwa sababu unaweza kujiona we mwenyewe uko sawa, kumbe umeathirika kwa afya.
Wafanyabiashara hao wa Marikiti wanaiomba serikali ya kaunti na wahisani kwa ujumla kuwasaidia kuziba shimo hilo ili hali yao ya biashara irudi kama kawaida.
Waliangalia tu, huwa wakija wanaangalia, wakati mwingine wanaweka dawa, wanaenda wanasema tutaangalia, na hawajaangalia mpaka sasa hivi. Kwa hivyo tunaomba msaada kwa watu wa council ama hata yule ambaye atakayejitolea kutusaidia wakina mama ambao ni wafanyaji wa biashara hapa Marikiti, kwa sababu tunakutana na hii shida kuanzia huko mpaka huko. Hiyo maji ikitoka huko inaja mpaka hapa, na hapa ndo kwenye mambo yote. Hii ndo njia ya kila kitu. Kwa hivyo tunaomba msaada kwa watu wa council ama yule ambaye atakayejitolea kutusaidia, tuko tayari.
Nikiripotia habari za Boss, jina langu ni Hassan Twamimu.